Kama mshereheshaji, sawa eh? Tiani hewa. Mimi bwana, huu mguu ulikuwa ni mguu wa kutoka.
Ah! Afadhali nimekutana na wewe mrembo, beautiful, mzuri. Bwana, unavyoniona mimi hapa ndo nimefika hili eneo. Sawa? Naitwa Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini, wengi wananiita mzee wa maokoto. Nimeokoka na nampenda Yesu. Wewe bado sijamaliza. Handsome boy wa Kinyantuzu from Bariadi, Simiyu. Lopoka nikusikie. Hapa nimekuja kwa ajili ya msiba. Kuna msiba umetokea. Sasa nikaamua nitoke huko nilikotoka ili nije nifike hapa. Nilipigiwa simu, sawa, na mdogo wangu Akiza, mtoto wa mjomba wangu marehemu Kolosai. Akaniambia kwamba ndugu yetu Budalo ameaga dunia, amekufa, kameenda kuliwa na funza, kamekataa kula jamani.
Sawa eh? Nilikuwa naelekea Malenge. Kaka mkubwa. Nini sasa? Nini sasa?
Tulia. Penzi jipya. Sema hujui penzi jipya hili.
Kama ni penzi jipya basi sawa. Nikajua ni mwanamke basi amekuchanganya akili, pengine amekulisha lukomolo. Kwanza una kifua?
Kifua, si unaona?
Mimi simaanishi kifua hicho. Sawa, unajua kifua unacho. Yaani wewe, yani friji lako linagandisha au friji lako bovu?
Kuwa na amani. Niambie.
Kama friji lako linagandisha, huu mwenzio nimebeba bange. Marijuana, medication, medication make me high. Huu mguu unapeleka kule Malenge. Umeshanielewa? Lengo langu ni nini? Nataka niwavuruge akili vijana wa Malenge. Wavute bange, kush kush, wachanganyikiwe. Sawa? Ubakaji. Ukaenda ukachukue nafasi kidogo, alafu sasa baada ya kupatikana ubakaji, mimi mwenyekiti ni jamaa wangu wa karibu, nitampa mbinu. Sawa? Bwana mwenyekiti, ili ubakaji upungue, tengeneze dangulo.
Sasa nikasema kwamba sio mbaya mimi niweze kufika kwa sababu ndo kijana mwenyewe, ila bagosha Budalo, bagosha Budalo tulikuwa tunampenda. Sema nini? Kwani wewe hujui kwamba huu msiba umetokea hapa?
Budalo amefariki?
Chobebe, angalia kanako shangaa. Eti Budalo amefariki. Wewe hujui kwamba kuna msiba? Budalo ameshaaga dunia. Sasa unavyoniona hivi, mimi naondoka hapa, naenda mwenyewe sasa. Pale ndo nikashughulikie kila kitu. Alafu kingine jamani, Mungu mkubwa huyu. We mtoto una vitu vyangu. Una vitu vyangu we mtoto. Yaani kila nikikuona hivi moyo unatetemeka na unalia tu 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 tu. Kwani unaitwa nani?
Kwanza, asante kwa taarifa ya msiba. Kingine, nilikuwa chuo masomoni. Ndo nimerudi hivi karibuni. Wacha nikajiandae, nitakuja msibani.
Ehe, kwenye masomo sasa hapo ndo penyewe ninapopataka. Alafu kingine, waga ni watamu hawa wa chuo chuo hawa. Yaani naenda kujikamulia na ndimu, limao, mafuta, yani vyote naweka. Sasa sikiliza. Wewe kwanza una vitu vyangu. Nilikuwa naomba tuongee vizuri. Unipe hivyo vitu na mimi nikavitumie. Usininyime hata hiki. Sema nini? Kutoka moyoni mwangu, kwenye uvungu wa moyo. Nimeamua Mungu akiwa ananiona.
Tukusanye wanawake kule mjini ambao wanaojiuza tuwalete huko kijijini. Sawa, wanapokuwa wanajiuza zile asilimia kadhaa sisi tunachukua mwenyekiti, maana mjini akili. Sawa, kwa hiyo akili yangu mimi ni hiyo. Sawa, nikavuruge ile akili. Basi mimi acha niondoke. Ehe, nimekumbuka basi ondoka. Nikupe bange kidogo uvute. Afadhali umekataa kwa sababu wewe nakujua Kichwa chako ni kichwa boksi, eh? Hauna chumba na sebule, nitakupa bange utavuta, mwisho wa siku utavua suruali au utaanza kulingisha masela. Unatamanisha masela. Oya, watakulambua ndugu yangu. Sawa, glycerin itakuhusu. Hata kama ni kwa bahati mbaya tayari unakuwa umechip, ume left group. Mimi acha niondoke ndugu yangu. Sawa eh? Basi sawa, take five now. One love. Malasa, kwa nini tusile sile nyama nyama ya nini? Waamini nilikuwepo eh?
Ninatoa ushahidi kwamba mimi nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Ukanitulize. Uburudishe moyo wangu mama. Nipe jibu tu na usikatae, wewe sema ndio tu.
We mzee, nilidhani ni mtu unayejiheshimu mwenye akili zake timamu. Kumbe ni punguani kabisa. Sikia nikwambie, usitaki kuniharibia masomo yangu. Muone kwanza jinsi ulivyo.
Hey, mwanafunzi gani wa chuo wewe? Mimi mwanafunzi wakati ashatumika. Wewe wa chuo hakunaga mwanafunzi, wa chuo wote wametumika. Mwanamke mwenyewe ukimuona sasa kinywaji cha nani cha kifuani kilishanyweka kitambo. Eti mimi wa chuo si nini nini. Wewe I say sio kweli. Sio kweli. Yaani nimepata vibe. Ila aka nikafate. We, Mombasa, Nairobi. Mombasa kana nishawishi kwenda kwa nikafate.
Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani. Mwingine kazi yake umbea na fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine hawana jina.
Kama
Ni safi. Vipi?
Wewe ndio Ima?
Ndio. Umenijuaje?
Sasa mimi naachaje kukujua wewe? Mimi Alwata ni wa mtaa mzima huu. Yaani najulikana kama hela. Kwanza majina yangu mimi naitwa Pilato. Ni mtengenezaji wa dread maarufu sana hapa. Eh? Umeona, yani unaweza yani hata mtoto mdogo ukimuuliza anakuleta pale leo tengeneza dread mimi. Unaona?
Hasa kama unatengeneza rasta. Wewe mbona hauna rasta?
Hilo ni swala la kawaida. Sio kila mtengeneza dread awe na dread. So unaona kama sisi nywele zetu hizi hazina haki. Ila kama hizi nywele zako hizi.
Acha.
Mke wangu, ulikuwa wapi? Ina maana siku hizi ukiamka tu unashika barabara.
Nilienda kutafuta kazi. Kuna mama mmoja aliniambia niende leo. Kuna mfanyakazi alikuwa anasafiri. Kwa hiyo ningeweza kupata nafasi.
Kazi gani? Na mbona umeondoka hujaniandalia kitu chochote?
Kuna mgahawa mmoja hapo center.
Mke wangu, unasema nini? Ina maana umeamka asubuhi, umeondoka bila kuniandalia kitu chochote, umeenda kutafuta kazi ya hoteli?
Mume wangu, uko sahihi sana kwa unachokizungumza. Na sikupinge kwa chochote. Lakini kuna faida gani kulinda brand au muonekano wa nje? Bihali ndani tunalala chini. Kila siku tunahangaika, tunalala njaa. Ndio maana nimetoka nikaangalia angalau kibarua kitusaidia kwa siku hizi ngapi ambazo utakuwepo wewe hapa, na ukizingatia huna kazi eh? Kumbuka mwenye nyumba anapokuja hapa ananikuta mimi, matusi yake yote yanaishia kwangu.
Nisikilize mke wangu, huu ni mji wangu na mimi ndio mume, wewe ni mke. Hivyo unatakiwa kunisikiliza na ufuate amri zangu, sio kujiamlia. Kingine, wewe mke wangu ni mzuri, upaswi kufanya kazi za hotelini. Sijui unanielewa? Angalia na heshima ya familia yangu, angalia mionekano yetu. Haustahili kufanya kazi hiyo ya udhalili.
Ni sawa, lakini hiyo kazi Unaona 2000 ni ndogo kwa siku, lakini ndani ya mwezi mmoja ni 60,000.
Wewe, hicho unachotaka kukifanya kitakugharimu. Kwa nini ufanye kazi ya mtu mwingine hali ya kuwa na yeye yupo? Potea. Potea.
Madam, mbona sikuelewi? Ni mara ya pili sasa. Mbona kama unanifuatilia? Nilikuwa na safari zangu. Umenikatisha ukaniambia kwamba nimtafute Magembe. Nimemtafuta. Na vipi mbona huyu umemfukuza tena? Kwani we ni nani yangu au kuna kitu unakitaka kutoka kwangu?
Ima, afadhali nimekuona. Kuna vitu nataka tuzungumze.
Vitu gani?
Kuna watu wabaya wanaiandama familia yenu. Nataka uwaue wote.
Hapana. Siwezi kufanya hicho kitu. Mimi tangu nimezaliwa sijawahi kuua. Leo hii niue? Hapana. Siwezi. Mimi siwezi kuua.
Unaweza kuua. Hapo unaweza kuua. Mtu yeyote atakayekufanyia ubaya, unamuua.
SHIGAAKA imemvaa moyoni hana.
Mimi siwezi kuua. Siwezi kuua. Siwezi. Siwezi. Mimi siwezi.
Siku tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia.
Itatusaidia kwenye mambo moja mbili tatu. Tutalipa kodi, tutanunua chakula. Ukizingatia wewe mwenyewe sasa hivi huna kazi. Yaani mpaka upate hizo kazi zako ambazo natoka za kwenda kubeba zege ndio tupate kula.
Wewe unaniambia unanipokea, na nani kakuruhusu kusema kwamba naenda kubeba zege? Ukifika kwenye pointi ya kazi yangu, shusha sauti, majirani watasikia. Unanizalilisha. Sio kila mtu lazima ajue mimi nabeba zege. Hebu ingia ndani kanipikie tule tulale.
Sasa mume wangu, hakuna mkaa, hakuna unga, mimi naenda kupika nini?
Unaweza ukawazima majirani, mke wangu.
Kila siku tunazima majirani. Kuna muda watatuchoka mume wangu. Ndio maana nikakwambia nikajishikize pale kwenye kile kikazi.
Sitaki kusikia neno la kazi. Tena kazi yenyewe ni ya hotelini.
Mama, mnapata taarifa za msiba afu hamniambii kweli?
Msiba? Msiba wa nani wewe mwanangu unaomaanisha wewe?
Msiba wa Budalo. Haujui kama Budalo amefariki?
Mwanangu, Budalo hajafariki. Aliyofariki ni ndugu yake. Hata sisi tulidhani ni yeye, kumbe sio yeye.
Hajafariki?
Ndiyo mwanangu.
Mama, aliyonipa hizi taarifa ni ndugu yake kabisa na Budalo, na amenithibitishia kabisa kuwa Budalo amefariki.
Magembe, kuna mgeni amekuja kwako?
Mgeni? Hapana, sijaona mgeni yoyote yule.
Ni huyo unayedhani ni Mkolosai, anaitwa Ima, ni pacha yake na Mkolosai.
Na ndiyo maana nilikuwa nikimuuliza vitu Alikuwa anabaki anashangaa. Kumbe ni pacha wake.
Magembe, mbona hauna kivuli?
Hata sisi tulidhani ni yeye mwanangu. Tulienda hadi msibani hapo kwao, tukaambiwa ni ndugu yake na wala sio yeye Budalo. Kwani Budalo ni nani yako mwanangu?
Mama, Budalo ni rafiki yangu.
Basi sawa, nenda ndani unifuatie jiko tupike.
Ni kwa sababu ulitembea na mke wa mtu. Ni makosa uliyafanya. Na umshukuru sana Shehe, maana ungekuwa umeshakufa. Kwa sasa kivuli chako kipo kwa Shehe. Kuwa makini sana.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila siku. Tupunguze ushiga.